Ni vitu gani unavyopitia kwenye kazi yako?
Sipitii kitu.
Yaani namaanisha mfano changamoto au zile shuruba shuruba unazopitia ukiwa kazini.
Hapo nimekuelewa sasa. Changamoto ni nyingi, ila kubwa ambayo nakutana nayo, unakuta marehemu ameletwa ni pisi kali sana kama wewe tu hivi, na nasubiri ujichanganye uage dunia. Kwa unakuta pisi imeletwa pale na ukipima hivi bado ina joto kabisa, na isitoshe hamna binadamu mkamilifu. Kwa hiyo nadhani imeeleweka vizuri.
Hapana, yani ungetufafanulia kidogo tuelewe.
Usirudii tena. Wameshanielewa huko nyumbani.
Yeah, habari, naitwa Leonardo, ni mchekeshaji wima. Sijui unafahamu kuwa wima.
Nisimame ndio nikuonyesha kama nafahamu.
Okay, mimi ni mchekeshaji wima na content creator, mtengeneza maudhui. Kwa maudhui kama mwanzo pale ulisema, nilikwambia mimi nimesafiri, nimeishia Kenya tu, sijaenda nchi nyingi kama wewe umeenda ma Finland sehemu gani huko. Ukasema wote hata Kigoma pale si safari. Kigoma sio safari. Unajua kuna kwenda sehemu na kufunga safari. Kigoma inabidi ufunge safari.
Hiyo kufunga safari inahusisha nini na nini?
Kufunga ni maana yake kwanza ukienda Kigoma urudi leo wala kesho. Lazima ufunge mamizigo, manini. Kwa si Kigoma ni mbali. Kuna sehemu panaitwa Kakonko, unapajua?
Kigoma nimefika.
Umefika? Kakonko umefika?
Nimefika. Kwenye kona ile.
Nasikia ni maskini sana, ni wilaya ya maskini.
Si ndio kwenu huko sasa?
Mimi sio kwetu, mimi ni Mjita. Wa Ukerewe. Wajita unawafahamu?
Tutaongea na hao Wajita baadaye. Leonard Datus Butindi.
Naam.
Leonardo Laughs, si ndio? Karibu sana kwenye idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Yeah, Lafson Leonardo. Asante sana.
Bila shaka uko poa, au sio?
Hivi idhaa maana yake nini? Samahani sana.
Nitakwambia baadaye kwa sababu najua saizi utasahau. Mpaka tukiondoka hapa nikikuuliza ushasahau.
Kweli.
Maana nataka, unajua sitaki kutumia nguvu nyingi sana kwa sababu napoteza muda wangu.
Asante sana.
Na msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wa BBC popote pale ulipo, kwenye Facebook tuko moja kwa moja pale, lakini baadaye tutakuwa kwenye mitandao mingine yote pamoja na television ya BBC. Karibu sana kwenye mahojiano mafupi na mchekeshaji anajiita mchekeshaji wima, Leonardo kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania, tukizungumza mambo mawili matatu kuhusiana na safari yake ya uchekeshaji mpaka hapa alipofikia leo. Imekuwaje leo umependeza hivyo? Kuna watu wanauliza ile shati lako liko wapi, Leonardo?
Lile lipo nyumbani, nimelifua. Kwa hiyo kwa wiki ijayo, sasa leo si Ijumaa, siku mbili hizi linapumzika, Jumatatu kazini na kofia ile.
Na kofia. Lipo moja tu.
Yapo mengi ila lile ndo lina kitu. Nilienda nao Ukerewe mwezi wa 12, bibi akawekea kitu kidogo. Sasa hivi safi sana.
Hebu tuambie bana, Leonardo ni nani? Kwa ufupi.
Okay, Leonardo ni msanii wa uchekeshaji. Anafanya stand up, uchekeshaji wima na mtengeneza maudhui ya comedy hayo hayo. Na miaka 26, ni msomi, ana degree ya uhandisi wa maji na umwagiliaji na amemaliza 2021. Ni baba, ana mtoto mmoja na miaka 2, Disemba anafikisha 3. Anaitwa Laszlo, hajaoa. Kingine kipi hapo?
Kwa hiyo hujaoa lakini una mtoto.
Yeah.
Eh?
Si unajua tena ujana, vijana pia.
Hebu una mchumba. Mkane hapa kwenye kamera.
Hapana, yeah, yupo.
Hapo sawa. Maana leo ungetuambia
Mambo ya vijana, alafu na mimi naishi pale Kinondoni vijana, kwa hiyo mambo ya ujana kweli nayajua.
itabidi tukuhamishe tukupeleke Kinondoni sehemu nyingine ama tukuondoe eneo la Kinondoni kabisa.
Yeah. Kinondoni hamna Kinondoni wazee.
Tutaitafuta hiyo.
Inabidi itafutwe.
Karibu sana kwenye idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunafahamu kwamba wewe kwanza ni msomi wa, kama ulivyosema, umesoma degree ya maji, sio unamwagilia wapi?
Yeah.
Lakini tuambie, ilikuwa kwaje kwanza ukaingia kwenye sanaa ya uchekeshaji, Leonardo?
Okay, mimi tangu utotoni nilikuwa napenda kuwa star, mkubwa, famous, maarufu. Ila nilikuwa najua nitafanya muziki. Kwa hiyo nimeanza kuwa naimba imba nyimbo za kina Lil Wayne, kina nani ile. Hadi for advance nilitoa nyimbo kweli, studio tumeingia tukaimba Kiingereza, verse zilikuwa za Kiingereza zile. Sasa baada ya kumaliza form 6 nilikuwa natafuta movie za kuangalia. Sasa nilijua ni download movie ya Eddie Murphy, nilikuwa najua ni movie, kumbe sio movie, ni comedy special ya Eddie Murphy, Delirious ya 1983 hivi. Nimeangalia nikasema, mbona kama naweza hivi. Hapo sasa ndo nikaanza kuandika ujinga wangu.
Kumbe unajua ni ujinga.
Ni ujinga kweli kweli.
Maana kichwa hicho.
Lazima uwaze tofauti na mawazo ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo ni ujinga. Ndio safari ilianzia pale 2017 hiyo. Yeah.
Nafahamu kwamba uliwahi kushinda kwenye ile Shindano la wasanii wa Cheka Tu.
Cheka Tu Comedy Search, yeah.
Ilikuwaje na ulijisikiaje?
Yeah, kwanza ilikuwa special sana kwa sababu comedy ilianza kwa Kiingereza for 2 years. Kuna platform inaitwa Punchline ya Mr. Evans Bukuku na Ahmed Dahal. Nimefanya miaka 2. Baada ya hapo nikashauriwa na marafiki zangu, anza Kiswahili, unaweza. Hiyo 2021. Kwa hiyo mwaka ambao nimeanza kutransform kufanya kwa Kiswahili ndio mwaka ambao mashindano yakaja na nikashinda. Kwa hiyo ilikuwa kitu fulani, mwaka fulani mzito sana. Na huo huo nikapata na mtoto mwaka huo huo.
Wewe ulipanga 2 in 1.
Yeah, 3 sasa hiyo, kutransform, kushinda na kushinda tena kwenye masuala ya uzazi.
3 in 1, okay, transform, shinda na mtoto. Wewe unachekesha pia kwa Kiingereza.
Yeah.
Na hii inakupa pia uwanda wa kuweza kuonekana nje ya nchi, ndio?
Ni kweli.
Hebu nichekeshe kwa Kiingereza kidogo nione.
Kwa Kiingereza twende twende, twende twende.
Na nisipocheka. Sasa inawezekana shida ni mimi sielewi ama ni wewe ueleweki.
Vyote.
Twende.
Kuna muda. Nipige punch sasa hivi?
Nipe ndio, kwani tunafanya nini hapa?
Tafutie punch gani tena?
Nipe Kiingereza nione. Ehe.
Kiingereza.
Uanze kunipa stories za years back. There was this woman. Hebu nipe nione.
Okay. Okay, BBC from England, right? Okay, I'll talk about English a little bit. Okay, I know how to speak English, but I didn't go to these English medium schools. I went to regular government schools, so it wasn't easy. It wasn't easy for me to learn English. I've learned English from music, movies, especially music. You don't have to relate to a song to listen to it. Yeah, as long as it's vibing, you listen to it. Because I remember I used to love this song from Rihanna, Rude Boy. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is it big enough? When I know perfectly well that I don't need a rude boy in my life. Most especially if he's big enough. What the hell? You know? You don't have to relate to a song to listen to it. Because I once saw a homeless man listening to house music. I mean, he can't relate to it, but it's vibing, so you listen to it, right?
Anyways, sawa, tuishie hapo.
Yeah. Tunaweza tukaendelea baadaye, tukipata,
Tukitoka nje, kwa sababu wasikilizaji wetu wengi ni Waswahili.
yeah.
Alafu ukiongea Kiingereza unakuwa serious zaidi, alafu kuna namna unabadilika.
Hii lugha imekuja, lazima ujiandae kwa sababu hii sio lugha yetu.
Unakuwa sasa unakaa hivi.
Unajua kuna lugha mama wanaita.
Hii lugha baba.
Hii lugha baba sijui.
Naam, mtazamaji wa BBC popote ulipo, haya ni mahojiano na mchekeshaji nyota kabisa kutoka hapa Tanzania, Leonardo, ambaye tuko naye hapa studio za BBC Dar es Salaam tukizungumza mawili matatu kuhusiana na yale ambayo anayafanya kwenye sanaa yake ya uchekeshaji na mambo mengine ambayo bila shaka utapenda kuyauliza. Kama una swali lolote, ninaungana moja kwa moja hapa kwenye mtandao wetu wa BBC wa Facebook na ninauliza maswali ambayo wasikilizaji wanauliza, wafuatiliaji.
Ndio.
Leonardo, huyu anaitwa ni Pascal Paulo anasema jamani mwamba sana. Unasemaje?
Nashukuru.
Nashukuru.
Mwamba kwenye comedy ila kimwili bado.
Mwili ndio huo unasikia hizo hapo ndio umenenepa, anakuambia ufanye diet.
Hapa kwa kweli.
Josephat Anton anasema nini angependa kutuambia ambacho hatukijui kuhusu Leonardo?
Nadhani mimi ni mpole sana.
Kweli?
Yeah, mimi ni mpole sana. Yale machepele ya stage inaonekana sio, hapana, mimi ni mpole sana kiasi kwamba hata kwenye mahusiano kumwacha mtu waga nakuwaga process sana kwa sababu namuonea huruma sana.
Au ndo nakuacha wewe.
Of course wananiacha. Mimi kuacha siwezaji.
Masi Joseph anasema nakupenda sana, yeye anasema.
Shukran sana.
Luiva anasema msomi anayepambania ugali wake, kila lililo jema kwako.
Asante sana.
Tukibakia hapo kwenye usomi. 70 mara 80 jumlisha 20 mara 10 ni ngapi?
70 mara 80 ni 5600. Jumlisha 20 5620, si ndio? Mara 10 hiyo 56,200.
Safi sana.
Yeah.
Haya. Fausto Mbeiva anasema jamaa anajua sana. Yes. Eddie Von anasema anatufuatilia kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Abdi Jumanne Nyobi anasema nikiwa Mikuyu, Singida, Tanzania. Huyu jamaa namuelewa sana. Hizi ni baadhi ya jumbe nyingi ambazo wafuatiliaji wetu wanaweza kutuma hapa kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC Facebook, moja kwa moja pale tupo live hivi sasa. Leonardo, tuambie, wazazi walikusomesha kuanzia darasa la kwanza, kuanzia chekechea, form 1, form 2, form 6, chuo, Una degree ya maji, alafu vap unakwenda kwenye TV.
TV
Unafanya vitu ambavyo ni vya kipumbavu kabisa ambavyo unavyosema wewe.
ambavyo vinaingiza hela kabisa kama navyosema mimi pia.
Walipokeaje?
Mwanzoni ilikuwa ngumu kwa sababu wazazi wa Kiafrika kama unavyosema wakishakusomesha ile serious wanategemea uingie kwenye system, tunaita system.
Ongea tu system.
System. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini baada ya kumaliza, maana mimi nimemaliza chuo 2021 mwezi wa 7, ila mwezi wa 10 nikashinda zile milioni 10.
Lakini chuo ulifaulu.
Vizuri, nina GPA ya 4.5.
Ah, bana.
A nyingi sana na B plus kadhaa.
Itabidi uniridhishe kwa kuangalia baadaye.
Nitakuonyesha hapa.
Endelea.
Sasa baada zile 10 kidogo akapunguza kelele. Lakini baadaye nilipitia kipindi fulani cha mpito. Pesa hamna, madili hayaeleweki, kwa sababu bado nilikuwa mpya kwenye tasnia, bado nilikuwa sijui mianya ili nifanye nini. Lakini nashukuru Mungu amenifundisha vizuri, aliacha ulimwengu unifundishe vya kutosha. Sasa hivi Mungu amebariki, mambo yanaenda vizuri na mama anaelewa kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Tena hii ni kazi nzuri zaidi kiukweli.
Ni kipi kikubwa ambacho umeweza kufanikiwa kupitia uchekeshaji na utengenezaji wa maudhui ambao unaofanya, Leonardo?
Kikubwa ukiacha kwangu mimi binafsi ni badilisha mtazamo wa watu wengi sana. Kama ambavyo mwanzo walikuwa wanasema uchekeshaji ni watu wa lokoloko, kuvaa tumbo, sijui kufanya nini, kuvaa ovyo, lakini sasa hivi nimebadilisha mimi binafsi, naweza nikasema nimebadilisha mtazamo wa watu kuhusu tasnia ya uchekeshaji na sanaa kiujumla. Na hicho ndo ambacho ni legacy kubwa nitaacha sana, kubwa sana kwenye tasnia hii. Binafsi mambo yamebadilika, kujulikana inatengeneza urahisi wa mimi kufanya mambo. Hata kupata pesa pia, na hata baadaye nitaweza nikaingia kwenye system pia.
Ni kitu gani ambacho unajuta sana kufahamika? Yaani kwamba bana, kufahamika kunanifanya nashindwa kufanya 1 2 3 sasa.
Okay. Ya kwanza unatafutwa na watu wengi sana. Sasa ile pale sometimes inatengeneza wazungu, sasa mambo ya wazungu wanaita anxiety.
Sawa tu.
Mimi simu yangu ni kwa siku napigiwa, kuna namba fulani hivi ambayo nimeweka mtandaoni, nyingine hawaijui. Sasa hiyo ambayo nimeiweka hiyo, kwa siku napigiwa na watu 500, missed call 600. Sasa ile simu ikiwa muda wote inaitaita hivi, akili kidogo lazima iwe, ndio inabidi ni delegate hayo majukumu kwa watu wengine sasa. Hiyo moja. Pili, kama kijana barubaru ambaye anajulikana, kifupi nasumbuliwa sana.
Barubaru. Handsome.
Mimi sio handsome.
Hapo umejichanganya ukubali tu.
Ya hapo, hapana. Kwenye ukweli nasema ukweli.
Na utasimamia ukweli.
Ukweli basi. Hapo hapana. Ila natafutwa sana kiukweli.
Unahisi wanakutafutia nini? Kwa sababu ushasema sio handsome.
Ni hayo hayo tu. Unajua bwana, kiukweli tupo kwenye umri wa upambanaji. Kwa hiyo mtu anakutafuta pia kwenye kupambana kwake.
Kichekesho chako cha kwanza kabisa ambacho ulikifanya kikakutoa sasa watu wakajua Leonardo ndo huyu, unakikumbuka?
Yeah. Okay, kwenye English nilifanya, lakini nilikuwa low key sana.
Tena kwenye Kiswahili.
Kwenye Kiswahili joke ya kwanza ambayo ilinitoa kabisa, nilifanya show ya kwanza ya Cheka Tu kabla hata ya mashindano. Naikumbuka ilikuwa nasema mimi na miaka 23 sasa hivi. Nakaribia umri wa kuoa au kuolewa, maana hujafa hujaumbika, huwezi jua. Ya, hiyo ndio ili trend kidogo. Ya, ndio ikanitoa hiyo.
Na hiyo kuolewa ulikuwa unamaanisha?
Huwezi jua bwana, haya mambo haya. Ila ni jokes, mimi ni barubaru kama nilivyosema hapo awali.
Umekuwa kivutio kikubwa kabisa kwa wafuatiliaji wa vichekesho vyako Afrika Mashariki.
Ndio.
Unafikiri nini haswa siri ya mafanikio haya na labda wewe kufikia watu wengi pamoja na kuwa kivutio?
Kwanza Mungu nadhani ameninyoshea njia, maana sio kila mtu anapata fursa hii. Lakini pili, nimepata fursa ya kukaa kwenye platforms ambazo Punchline na Cheka Tu ambazo zinajenga vizuri na zina plan. Kwa ili kuingia kwenye mipango ambayo ni imara, hata mimi nipata nafasi kirahisi zaidi. Hiyo mbili. Tatu, mashabiki sasa hivi wanapokea sana comedy. Watu wana elimu wengi, kwa hiyo ni rahisi sana kupokea, maana tasnia bado ni changa lakini inapokelewa vizuri. Kwa hivyo vitu vitatu: Mungu, platform zangu na wananchi wanauelewa sana. Yeah.
Kwenye jumbe hapa za wafuatiliaji wetu, Osman Hussein anasema kwenye comment ndio kuna mpunga mrefu kuliko taaluma aliosemea, au tatizo ni nini? Kwanza nifahamishe msikilizaji ama mfuatiliaji mwingine kutoka sehemu nyingine, mpunga ni hela. Haya.
Kwa hiyo anauliza kwenye comedy kuna hela nyingi zaidi ama tatizo ni nini kuliko ajira, ukifanisha comedy na ajira?
Yeah. Okay, kwenye comedy, kwenye sanaa kuna hasa ukiwa unajulikana kuna hela nyingi zaidi. Kwanza kwa sababu unachokifanya kinaonekana na watu wengi, lakini pili kutokana na kuonekana na watu wengi, fursa nyingi zinaweza kuja kwako kirahisi sana kama kitu chako ni kizuri sana. Tofauti na ukiwa labda ofisini hivi, unaweza kuwa unajulikana na watu wachache tu, kwa hiyo fursa mpaka mkutane labda hivi au wakusikie, lakini kwenye sanaa wanakusikia wengi, kwa hiyo fursa zinakuja nyingi kwa wakati mmoja.
Na kila mmoja anatamani kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Steven Abraham Sumari anasema jamani, nikiona picha yake tu naanza kuwaza atakuwa anasemaje. Kichwa kime
Anawaza huyu anaongea ujinga muda wowote.
anaongea kuna ujinga muda wote. Yaani hakuna mtu alishawahi kujaribu labda kwenda na wewe mahali afu Leonardo usiongee kwa sababu hapa tupo na watu wenye heshima, tulia mpaka nikuruhusu. Na unatakiwa uongee 1 2 3 basi.
Sasa mimi nabadilika badilikaga.
Maana muda wote unabutuka tu.
Mimi nabadilika badilika. Mimi ukinichukua kunitupa bungeni pale, mic ile ikawashwa ile pap.
Bana. Acha mambo yako. Wewe unataka kura tu. Unajua uchaguzi mwakani unataka kura, una lolote wewe.
2030 tutaongea vizuri.
Tutaongea vizuri.
Yeah.
Said Abeid anasema je, ni kitu gani unapenda kufanya ukiwa nyumbani?
Mpira na movies, napenda kuangalia mpira.
Nikajua kucheza maana miguu yenyewe hii.
Mimi naangalia tu. Naangalia.
Nashangaa unacheza mpira gani wewe?
Mpira na movie. Yeah.
Mpira na movies ndio? Okay, Musa Mfinanga anasema brother anajua. Mengine tutaendelea kuyasoma kadri ambavyo muda unazidi kwenda. Kwenye tasnia ya comedy Tanzania, nani ambao unaona ni mpinzani wako mkubwa sana na mnashirikiana vipi katika kuhakikisha kwamba mnasogeza tasnia hii mbele zaidi, Leonardo?
Mpinzani. Sina mpinzani, lakini na hivi competitors ndio washindani hao. Sina mpinzani ila nina washindani. Anavyojaribu kujibu kisiasa hii. Hapana, sina mpinzani ila na wenzangu ambao tunajitahidi kupeleka tasnia yetu mbele kwa sababu bado ni changa, bado hatujapata hata yule king. Unajua kwenye muziki tayari unajua. Kwa hiyo bado tunapambana wote.
Wote mnapambana.
Yeah. Na tunashirikiana sana sana. Hii keki ni kubwa sana hii ya uchekeshaji.
Keki ya taifa ni kubwa sana, si ndio?
Huyu anakula huku, huyu anakula huku, kwa hiyo tupendane bado sana.
Lakini hamna mtu ambaye unasema sasa huyu bana, huyu nikilala kidogo tu huyu ananipita huyu, ama nikilala kidogo huyu ananiacha mbali.
Asa inabidi nisilale kabisa, hata kama kuna watu, unajua unaweza ukawa unaangalia hawa, kumbe kuna mwingine anakuja huko, humjui kwa sasa. Kwa hiyo inabidi nisilale tu.
Kwa nini kama wewe na Ndaro mna matatizo gani kwanza nyewe wawili?
Tuna matatizo. Ndaro ni ndugu yangu, nampenda sana. Na yeye ananipenda sana.
Kuna video moja niliona mnahojiwa kabla ya nyie kufanya ile onyesho lenu ambayo ilikuwa ni nyie wawili, nilifuatilia.
Yeah.
Kama mnavutana hivi, kwanza usinizoee bwana hivi na hivi na hivi. Nini shida? Au mnavuta tu watu wafuatilie?
Yeah, ile ilikuwa ni promo tu ya show, lakini mimi na Ndaro tupo safi kabisa.
Basi punguzeni userious sasa kidogo.
Sasa kwenye userious ndo kuna hela hapo.
Leonardo, tuambie, yes, wewe ni kijana bado, miaka 26 ni kijana, unaendelea kupambana na kuenda mbele zaidi.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao wanakuona wewe kama nembo, kama icon. Unawasaidiaje hawa ili uweze kufikia hapo ulipo?
Okay, cha kwanza kama wanaamini dini, kikweli sala ni muhimu. Sio kwamba nasali sana, lakini naamini Mungu sana. Mungu anakusaidia, unajua purpose yako duniani. Muhimu sana hiyo.
Kama mtu vile.
No, serious. Yaani kuna watu wanakufa bila kujua nini hasa wameambiwa wafanye hapa duniani. Kwa hiyo ukishajua cha kufanya utafanya kwa usahihi sana. Niliona video moja jana ya Jay-Z anakuambia kila mtu ni genius ila kwa sehemu ambayo amebarikiwa kufanya. Unaweza ukawa unajua kucheza mpira, kumbe upo ofisini sasa hivi kwenye manini huko unashangaa mambo hayaendi, una stress, kumbe unaweza kucheza mpira.
Huna taarifa, maskini maskini.
Kwa hiyo ukijua talanta yako yenyewe kabisa, cha kwanza ndio hicho, jua talanta yako. Pili, fanya, usisikilize watu. Baadaye watakuja, jamaa alianza kama mchezo yani, sasa hivi yupo huko. Kwa hiyo uwe na uthubutu. Yeah.
Tukizungumzia mitandao ya kijamii, imekusaidiaje kufika hapo ulipo?
Yeah, kama nilivyosema hapo awali, mitandao ya kijamii inasaidia watu kuona unachokifanya kwa upana zaidi. Tofauti na kupiga show ya shuleni kwenu kwa watu 300, unaweza ukapiga kichekesho ukaweka mtandaoni ikaonekana na watu 100,000. Kwa hiyo inasaidia kwa namna hiyo. Yeah, kubwa zaidi hivyo.
Naendelea kutizama jumbe zako mfuatiliaji wetu kutoka pale popote pale ulipo, haswa kwenye mtandao wetu wa Facebook. Najua mpo sehemu mbalimbali. Baluka Sanguyan anasema Dogo aligombana na ndevu ama ni ukoo?
Mimi na zile ndevu za huku na huku sio za pamoja hivi. So huwa nazikata.
Lakini anamalizia anasema anyway, I really appreciate Dogo, anajua kutufurahisha.
Asante sana.
Fausto Mbeya anasema jamaa anajua sana. Philip Ignatius anasema uko vizuri. Joseph Daudi anasema international comedian, salute kwako engineer msomi.
Asante sana.
Anasoma hii message moja ndefu kabisa alafu tuendelee kwenye swali linalofuata. Anaitwa Musa Kadashi anasema hii ni moja ya kitu ambacho tunatakiwa kujifunza, kuwa unaweza ukasoma na ukajiajiri. Vijana wengi sana tunabweteka na elimu zetu na inatupelekea hadi tunakuwa tunadharau baadhi ya kazi ama ajira. Leonardo anatufundisha kuwa tusibweteke na elimu zetu huku tukisubiri kuajiriwa kwenye ofisi kubwa, lakini Leonardo Comedy inamfanya awe ni mwenye umaarufu. All in all bro, unaweza. Mungu akulinde na akujuze na kukuongezea ubunifu wa karama zako. Unazungumziaje hili? Kwanza sema amina alafu.
Amina. Amina. Ni kweli anachokisema ni kweli. Siku hizi kuna tatizo kubwa la ajira. Kwa hiyo nawashauri pia hata wasomi ni vizuri kama ukiwa chuoni au sekondari au nini uwe na kitu unajaribu kufanya yani. Maana kuna watu wanasubiri ajira, kaa na cheti unarudi kwenu kwa ushetu. Lakini ukiwa na kitu unafanya wakati unasoma, hata ukimaliza chuo unaweza ukaendelea nacho kirahisi zaidi.
Tupe sasa kitu kimoja ambacho unafikiri msikilizaji wetu, mtazamaji wetu na anayetufuatilia kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC anataka kukisikia kutoka kwako. Kichekesho chochote.
Kichekesho.
Ushapanga kuongea point? Hauna point brother, leta kichekesho. Fanya kilichokuleta hapa.
I say. Okay. Hiki afi exclusive. Wewe ni mjuaji?
Mimi? Kwenye sekta gani?
Ujuaji tu kiujumla.
Fresh tu.
Wewe ni mjuaji?
Twende.
Kama unajifanya mjuaji, hakuna sehemu utakuta wajuaji kama kwenye kikao, kwenye mkutano wa kijiji. Afu wewe si Mchaga. Mikutano ya kijiji ya Wachaga inakuwa na wajuaji wengi sana.
Sinyanyuki, ni uweni.
Ni uweni.
Ni uweni.
Afu umeniongezea kitu hapo. Sasa sifa ya mjuaji, kabla ya kuongea ujuaji, anajitoa kwenye ujuaji. Akisimama anasema asante sana mwenyekiti. Kwanza kwa akili yangu ndogo. Yanapo maana kama akatumia akili ndogo, kaona hili swala halijakaa sawa. Yeye akitumia hiyo kubwa sasa. Afu lazima awe na backup fulani hivi. Kama anakosea mzee Urasa atansaisha, maana amesoma kidogo. Amepiga piga nani, tulikuwa tumemaliza wote pale Tarakea shule ya msingi pale. Akaenda hadi chuo, alisomea Uganda chuo cha Makerere. Alafu alikuwa anapiga makelele sana darasani, kweli Mungu atakupa fanana naye. Kwa hiyo yeah, wewe ni mjuaji? Wewe ni Nkya? Nkya. Nkya ni wa sehemu gani?
Sishasema Mchaga.
Wa sehemu gani? Nyie mna sasa Wachaga wana mimi ni Mchaga wa Kibosho, Wa Marangu sijui Machame.
Aya, twende Machame basi kama vipi.
Ni Machame? Nkya ni Machame. Mimi nani kijana wangu mama yake ni Machame.
Kwa unataka kusemaje hapo?
Mimi sisi ni ndugu.
Mimi sina ndugu na wewe.
Unanikataa? Mimi ninaoa kwenu. Kwa hiyo mnipokee ndugu zangu.
Kwanza hujamuoa. Ushatuambia hapa hujamuoa.
Nitaoa kwenu.
Nitafuatilia hilo swala.
Kikweli. Amnaga penalty kwenye masuala ya nani?
Nakwambia mimi nitaishughulikia hiyo.
Mali nini?
Na mimi sasa kuanzia leo mimi ni shemeji yako.
Kweli.
Yaani popote unapoona mimi shemeji yako. Na uniambie kwa nini, wengine tutaongea baadaye.
Okay.
Leonardo, ni kazi kiasi gani kumchekesha mtu?
Ni ngumu, lakini kuna practice, kwa tunafanya mazoezi. Kwa sababu unacheza na hisia za watu, lakini kikubwa zaidi ni relevancy. Watu wanahusiana vipi na unachokiongea ili wacheke kirahisi. Yeah.
Kwa sababu mtu akuja na stress yake huko, ajala siku mbili, mwingine kagombana huko, kapewa talaka, hajachukua UEFA, hajachukua kombe.
Timu yake mwaka wa tatu haijachukua kombe.
Unataka kusema jiheshimu brother.
Hauna kugusa hapo.
Kati ya vitu ambavyo napenda ni kujiheshimu. Unakuwa na uhakika gani kwamba hiki mtu nikiongea anacheka?
Okay, sasa hivi kutokana na uzoefu na kuna asilimia kubwa ya kujua hii itachekesha. Lakini baada ya kuandika hivyo vitu unaenda kutest kwa watu. Kama hapa nilikuwa na test kwako, hii ni mpya kabisa, ni exclusive. Nilikuwa na test.
Itabidi unilipe hapo kidogo posho.
Kamekubali kubali?
Mchaga.
Utanipa posho hapo.
Ah, usijali. Usijali.
Per diem, Wachaga huwa tuna posho, tunahitaji posho.
Au sio? Sawa, ina shida. Kwa hiyo kutest muhimu sana kabla ya kupanda kwenye stage, una test. Yeah.
John Samson Magara Mgejo anasema kama hauna D2 hauwezi kumuelewa Leonardo.
Hauwezi kweli.
Mimi lile shati lake na kofia yake ni noma sana, nachekaga sana. Ilikuwaje ukaanza kutumia shati na lile kofia? Na ile kofia?
Kuna content moja nilipiga ya wazee wanoko wanoko wale wa kijijini wale. Sasa nilichukua shati niliazima kwa afu ex wangu mmoja hivi. Hebu naomba shati lako.
Nani? Kwa nani?
Ex moja mzungu hivi Marekani.
Sheila.
Nikachukua shati lake.
Wewe sema tu ex inatosha.
Hapana, lazima nitoe taarifa zaidi. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu, ndo mimi sasa. Ya, na kale kakofia ni kangu kale. Sasa nimejaribu, nilipiga content ikaenda sana. Nikasema ngoja nijaribu niendelee kulivaa tena. Kwa hiyo tumeachana ile shati, nikamwambia hili naomba uniachie.
Tumeachana mimi na wewe lakini shati siliachi.
Siliachi. Sinyanyuki ni weni.
Ni uweni. Sasa mbona shati ni kubwa kushinda wewe? Au lakini sema ndio hivyo, wewe ni bonge.
Sasa ndio hivyo na yeye miili membamba, si unajua tena nani?
Wewe ni bonge. Okay.
Au ujuagi vidogo kama sisi tunapendaga.
Na wewe unafanya diet saizi hapo.
Yeah.
Craze Kiabo anasema achana na kofia na shati. Shati lake kwenye kuchambua mpira kwa lugha ya Kiswahili na Kimombo. Da, hapo huaga nacheka sana. Hii ikoje hii?
Kuna content nilifanya ya Waswahili wanavyochambua mpira.
Hebu tupe.
Yeah. Afu kalika video. So wazungu wanasema unakuta kina nani huko, Sky News nini huko unakuta. So what Manchester United need to do now, they need to revamp the squad. As you can see, the manager needs to sit with the players, you know, nini vitu kama hivyo, yani vitu fulani hivi. Unaelewa? Bongo sasa imeanza tu ile mchambuzi anakuambia Yanga hawezi kufuzu. Ameshaongea hapo.
Mchambuzi huyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga navyoiona mimi, kwanza wale ni wachawi. Yaani mtu aenda direct, shida nini? Ongea vitu technical. Kuna vitu niongeongea sema kwa sababu ya nani sitosema hapa.
Tutazungumza nje ya kamera.
Yeah, tutazungumza nje.
Kichwa cha Kinondoni vijana hivi. Hapo mimi nakaa Kinondoni, kwa hiyo itabidi nikuhamishe pale vijana.
Alafu unakaa kwa wewe ni msanii pia?
Tutaongea baadaye. Msanii wa nini?
Kwa nini unakaa Kinondoni studio waga unarekodi nini?
Sasa huo msemo wa D2, kama una D2 huwezi kuelewa.
Ndio. Yeah.
Kwanza kabisa kuna watu wanataka kujua maana yake ni nini.
Yeah, okay. Afu hii naisema sasa. Mimi nasoma PCM Advance. PCM ni ngumu ndugu zangu. Hii hesabu ambayo mnaona nazidisha 9 mara 8 sio 70. Mimi nilipata F pure math.
F. Kwa hapo unatujazaga tu hapo.
Unajua kuna kujua kuzidisha na kujua hesabu. Ngoja niwaambie sasa.
Sawa.
Mimi nilipata masomo si hapo manne, physics, kemia, math na ile GS wanaita General Studies.
General Studies.
Sasa mimi nilipiga F ya General Studies na F ya math.
Na hapo ulikuwa unasoma, unakesha darasani.
Nilikuwa sikeshi. Mimi watu walikuwa wanajua huyu anafeli.
Ah, kumbe ilikuwa inajulikana.
Nikapata D mbili za physics na kemia. Nikaingia chuo kusoma engineering. Nikapata GPA 4.5. Kwa hiyo zile D mbili sasa ndo hizo hapo hizo.
Unajisikiaje ukiona kila mtu anatumia msemo kama hauna D2 huwezi kuelewa?
Hauwezi ukaelewa.
Unajisikiaje ukiona kila mtu anatumia msemo?
Nafurahi sana kiukweli. Unaona kwamba kitu nilichoki create kinafika mbali, watu wanakitumia on a daily basis, wazungu wanasema. Kwa hiyo nafurahi sana, nafurahi sana.
Sasa tuambie, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa mahojiano yetu hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Ndio.
Una nini sasa cha kuzungumza na wale vijana ambao wanatamani sana kufikia hapo ulipo? Achana na wale ambao wanakutafuta labda wanataka ushauri kwako, lakini kuna wale ambao hawajai kutafuta lakini wanatamani kutafuta na hawezi kufikia. Unasema simu yako iko busy sana muda mwingi.
Yeah, napigiwa sana.
Wanakuangalia sasa kupitia idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kuna wengine wako Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC na kwingineko kokote pale. Waambie.
Cha kwanza, maisha sasa hivi tumerahisishiwa vijana. Fursa ni nyingi, lakini inabidi tuzione au tafuta watu wanaoziona wakusaidia namna ya kuziona. Sasa hivi mitandao hii imetusaidia sana sana. Hata kama una simu unaweza ukazima ya mtu, Insta yako ikawa kwa mtu.
Kaka mtu nakuja kuna nini kupost baadaye.
Una shoot, una post. Kwa hiyo uthubutu ndio cha kwanza. Mimi kuna kipindi nitawaelezea kidogo kidogo sana. Mimi baada ya kushinda stand up, ile comedy mashindano yale, nilikuwa sijaanza kushoot content za mtandaoni.
Kwa hiyo sikuwa relevant sana. Nilikuwa na postpone sana, nitashuti kesho. Na idea ya clip nitashuti kesho. Nitashuti kesho kutwa. Ilinichukua muda mrefu sana. Huku wenzangu wanashuti sana wanaenda. Ila baada ya kuanza kujifunza kwanza kushuti mwenyewe, uthubutu ule content nini, sasa hivi nimefika mbali zaidi. Kwa hiyo uthubutu, anza leo. Mimi ningeanza kitambo zaidi, labda ningekuwa mbali zaidi. Kwa hiyo uthubutu, usisubiri, usiwe na usijiwekee vipingamizi mwenyewe.
Hapo kwenye fursa hapo.
Ndio.
Na nasemaga ukiwa mkoani unaona fursa ziko Dar es Salaam ama Nairobi. Ukifika Nairobi ama Dar es Salaam unaona fursa ziko tena kule kule ulikoondoka.
Kiukweli fursa ipo kokote, ila inategemea unafanya vitu gani. Kama mambo ya mziki mziki haya nini, njoo mjini.
Njoo mjini.
Kama kilimo, rudi tu kijijini.
Alafu wewe mvivu wa kulima kweli, ndio maana ukaanza
Sio mvivu, Mungu amenipa kipaji cha sanaa. Sasa niende kwenye kulima tena?
Haya, watu wanataka utuache na kichekesho, hamna kuondoka hivi hivi.
Si.
Umeingia na kichekesho.
Katikati.
Katikati umepiga na hapa tunaondoka saa hizi, nataka utuache na kichekesho.
Na kichekesho.
La sivyo pale nje utatoka.
Sitatoka. Sasa nitakuwa nimebaki BBC.
Basi sawa, tutakuletea tu vitendea kazi uendelee na shughuli zako.
Safi kabisa. Sasa nawaacha na nini ndugu zangu? Mada gani?
Yote.
Au Madagascar? Ushacheka tayari, imeisha hiyo. Imeshaisha. Si umecheka?
Kama mimi inawezekana nimecheka, wengine hawajacheka huko.
Umeshacheka, imeisha hiyo. Umeshacheka.
Nimalizie tu, kuna watu wanauliza show za nje huwa unafanya nje ya nchi?
Yeah, kama mwaka jana nilienda Kenya mara mbili, mwaka huu nitaenda Kenya tena mwezi wa 11 insha Allah. Alafu nadhani nitaenda South Africa kama sio mwanzo wa mwezi wa mwanzo wa mwakani. Yeah. Alafu sama hivi nitaenda Marekani nadhani. Yeah.
Mbona hapo kama umesisitiza vitu vyangu kwenye kuchekesha kwenye kuchekesha kwa Kiingereza tulikuwa tunamalizia malizia kabisa.
Yeah, mipango. Ndio.
Tunafahamu wasanii wengi wa Tanzania, wengi baadhi huwa hawatumii sana Kiingereza, wanatumia Kiswahili sana sana. Unawapush kiasi gani ama unawashauri kiasi gani? Kwa sababu tunajua wengi mnakutana, mnazungumza, mnashauriana ili waweze kwenda kimataifa zaidi.
Cha msingi ni uniqueness. Lugha sio ni muhimu, lakini kuna muda creativity ikiwa kubwa sana lugha haipo muhimu. Kwa mfano kuna Mr Bean huko anafanya slapstick ile, silent comedy na wamefika mbali zaidi. Kwa hiyo creativity ndio inayomata, sio lugha. Lakini kama unaiweza lugha, nenda kimataifa zaidi. Yeah.
Tumefikia mwisho, una chochote cha kuongezea?
Chochote niseme nawapenda sana. Kwanza nashukuru kwa hii interview. Hii ni platform kubwa sana kwangu. CV naandika pale nikifika nyumbani, BBC walinioji.
Baadaye unatiki.
Ndio. Kwa nawashukuru sana ndugu zangu. Niwashukuru mashabiki kwa kuendelea kunipokea. Na nitakuja zaidi. Muendelee kunipokea kijana wenu. Nikikosea mnaniambia kwamba ulichofanya hiki sio, fanya hivi.
Tukwambie kawaida ama tukwambie na makofi na
Ikiwezekana zaba makofi. Vijana sometimes tu. Yeah, kwa hiyo nawapenda sana. Nawapenda sana.
Shukran sana Leonard.
Butindi. Datus Butindi.
Asante.
Yeah.
Tumefikia mwisho kabisa na mahojiano. Tulikuwa hapa na mchekeshaji wetu mahiri kabisa kutoka hapa Tanzania, Leonardo ama Leonard Datus Butindi, ambao tumeweza kuzungumza mambo mawili matatu kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Naam.
Muda umekuwa sio rafiki sana na tunahitimisha mahojiano haya kwa ufupi. Mengine zaidi, endelea kutembelea mitandao yetu ya BBC na sikiliza pia vipindi vyetu kupitia radio pamoja na televisheni. Ulikuwa nami David Nkya, mpaka wakati mwingine, chao.